Kitu amefanya nini? Ameona. Now, kama haujasikia from Jesus, haujaona the righteous one, what are you going to tell the people? Are you together?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paul anasema, you are going to be my witness. Anania anaambiwa na Mungu, huyu anaenda kuwa my witness. A witness ni yule mtu ambaye ameona hiyo kitu ikitendeka kwa macho yake, na kama ni kusikia, nilisikia kwa masikio. So anaenda kuambia watu ile kitu aliona na ile kitu alisikia. Now wewe, number one, hata haukujijua. Number two, haukujua ni nani amekutuma. Now unaambiwa you are going to be a witness. What are you going to tell the people? Now this chapter inatuambia verse 20, 14 chapter 22 ni kwamba Paul anasema you have to listen to the voice of God. You see the righteous one. Amen.
Amen.
And three, you know the will of God. Now, kama haujui the will of God, haujaona that righteous one is Jesus Christ. Haujaona Kristo. Haujaona Kristo, haujui the will of God. Haujasikia sauti yoyote. What are you going to tell the people? Praise the living God.
Amen.
So ni lazima tujue tumeitwa na nani na tumetumwa kufanya nini na ni nani ametutuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are going to be good leaders. Otherwise, kwa sababu hatujui hizi zote. Umeshachaguliwa kuanzia nani, kuanzia leo you are a pastor. Kesho Jumapili uko pale kwa madhabahu. Unaanza kazi. Mimi nimechaguliwa pastor. Mimi ndio pastor kwa hii kanisa. Mimi ndio pastor. Ama haifanyiki?
Inafanyika.
Praise the living God.
Amen.
Mimi ndio nimechaguliwa na ni lazima usikie mimi ndio ninasema. You have to see the righteous one. Lengo ya Mungu na wewe ujue why were you called? Why were you called? Praise the living God. To serve na kuwa witness to wale mataifa, watu ambao wajui Kristo.
Amen.
You are going to tell them who Jesus is because you saw him, ulimuona, you met him, ulikutana na yeye, you heard, ulisikia kutoka kwake. So you are going to tell the people what you saw, what you know, what you heard from him. Praise the living God. So hiyo inatupeleka wapi?
Amen.
Kama viongozi lazima tuwe watu wa kutubu na kuomba na kukesha na kufunga, ndio tutapata hizo zote. Tusipokuwa watu wa kulinda sana na kuomba na kutubu na kukesha, hizi zote, because we are not going to see the righteous one. Haitakuwa rahisi kuona Kristo kama uombi, haitakuwa rahisi kusikia from him kama uombi, haitakuwa rahisi. Praise the living God.
Amen.
Hata to know the will of God kama wewe si mtu wa kuomba. So lazima tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa kutubu, tuwe watu wa kulinda, ndio tutaona the righteous one, ndio tutajua the will of God, ndio tutakuwa watu wa kusikiza sauti yake.
Amen.
Otherwise, we are not going to listen to the voice of God, hatutasikia hata sauti yake. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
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 Then tutaongozwa na Kristo because tumesikia from the right, tumeona the righteous one and we know his will, we have listened to his voice, then tutakuwa na message ya kupeleka kwa watu. Hatutagongana because kila mmoja anajua mahali anaanzia na mahali anafika. Kila mmoja anajua mahali anaanzia na mahali anamalizia. Otherwise, kwa sababu hatuna hiyo, tunagongana every now and then. Can we change, guys, brothers and sisters? Tunaweza badilika.
Yeah.
Praise the living God.
Amen.
Tuanze kujua, kujijua, tujue ni nani huyo anatuita, ni nani huyo ametutuma na ametutuma kufanya kazi gani. Tutakapojua hizi zote, then tujue we are just instruments, chombo tu. Hata unapoomba watu wanapona, usianze kujiona mimi ndio ninaomba watu wanafanya nini, wanapona.
Wanapona.
It's not you, you are just an instrument.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapoimba, unapotoa unabii, it is not you, you are just an instrument. There is someone using you. Chombo haina nguvu. Paulo ameambiwa you are just my chosen instrument to take my words to the people, to the kings and to the whole world.
Amen.
That's your work. You are my instrument. Mimi siwezi piga kelele watu wasikie huko, lakini nikipiga ile, nikifinya finya ile kitu, hiyo kitu inatoa sauti na watu wanacheza huko rumba, wanacheza dance, wanafanya whatever they are doing.
Amen? Because